Tena mtazamaji, tunafurahi sana unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN, ambapo leo tunawashabikia watoto, ikiwa ni siku ambapo tunaadhimisha siku ya watoto ulimwenguni, wakizungumza kuhusu mambo tofauti ambayo yanawaathiri katika jamii na mambo ambayo wangependa kuona yakibadilika. Leo studioni, kwa wale ambao mnaungana nasi kwa hivi sasa, tuko na Leila Mohamed mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni mwanamuziki. Tuko naye Emon Kiprotich ambaye ana umri wa miaka 12 ambaye ni spika wa bunge la watoto kaunti ya Nairobi, na tuko naye Peter Mwongela mwenye umri wa miaka 12 ambaye ni mcheza nini? Saxophone. Alisema kwamba atanifunza kuicheza kabla hatujaondoka. Leila, bado nitarudi kutoka kwako kabla sijasikiza wenzako. Kwa hivyo wewe unapoimba kuhusu mambo ya upendo, unahisi kama Wakenya hatupendani jinsi ambavyo inastahili?
La, kenye najaribu kusema ni utengamano ni udhaifu. Utangamano ndio suluhisho
Utengano ni udhaifu, utangamano ndio
ya kupiga ufisadi katika nchi yetu.
Katika nchi ya Kenya. Na unapoangalia nyinyi kama watoto katika jamii, unadhani kwamba tunashughulikia maslahi yenu kama taifa ama kama Afrika ama kama ulimwengu jinsi ambavyo inafaa?
Ndiyo, lakini bado hatujafika pahali tunafai kuwa. Kama ukipitia mashambani, unaona pupil anatembea kilomita 10 kuanzia shule mpaka nyumbani na nyumbani mpaka shuleni. Na pia shule kila wakati sometimes hainanga facilities zile inahitajika. So the only way for the government to work with us is to enable the transport to enable the school's transport from home to school and school to home, and also provide books, pens for the students in rural areas, because the main focus, I think they focus on the urban areas instead of the rural areas, because they mostly think that the urban areas have a lot of things and they are satisfied with it and they are not worried about the rural areas. So I like for them to improve the facilities there too.
Na ni muhimu sana kushughulikia mahitaji ya watoto ambao wako katika maeneo ya mashinani, hasa kuhakikisha wana mbinu za usafiri, kuhakikisha wana vitabu, kalamu na mambo yote ambayo wanahitaji shuleni wanapokuwa nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Tuje kwako Amon, katika hilo bunge ambapo mnaketi mkijadili hizi shida zote ambazo zinamkumba mtoto katika jamii, huwa mnaeleza nani baadaye? Baada ya nyinyi kujadiliana mkatambua hapa ndio kuna shida, huwa mnaambia nani?
Mwalimu mkuu.
Alafu
Baada ya hiyo, kwanza hata kabla hatujaenda kuambia mwalimu mkuu, tunaona kama sisi wenyewe kama watoto tunaweza kwa hiyo level yetu kama tunaweza kusaidia huyo mtoto, kwa sababu si ni watoto wenyewe tunajielewa, tunajua kenye tunafanya, kenye mtoto mdogo amepitia. Labda mi ni mzee kumliko, naweza jua staili ya kuitengeneza.
Kwa hivyo mnajaribu kutafuta suluhu nyinyi wenyewe, ikiwashinda ndio mnatafuta usaidizi kutoka kwa mwalimu mkuu.
Naam.
Naam, kwa hivyo pia mko na sheria, mnatunga sheria wakati ambapo mko pale.
Ni zile za kawaida, hakuna kupiga kelele darasani, hakuna kutupa taka kila mahali shuleni, hakuna kuongea kama mwalimu anaongea darasani.
Kwa hivyo huwa mnatembelea shule zote?
Kwa sababu kwa kila darasa kuna kuanga na mwongozi kila darasa. Lakini sisi ni kuangalia kama uongozi wenyewe kama au wanaongoza tatizo ambao wanaipunguza. Ni kama uongozi wao kama ni mwafaka ama ni ile ya kuudhi kila mtu. Naam.
Naam, tukija kwako Peter, wakati huu tunaona kuna mabadiliko katika jinsi uongozi unafanyika shuleni, kwa sababu mara nyingi kwetu wakati wetu tulikuwa na prefect. Siku hizi nasikia kuna president, kuna nani, kuna cabinet secretary. Kwa hivyo jinsi ambavyo uongozi umebadilishwa, unaona angalau mnapata nafasi kupitisha zile shida zenu au mambo ambayo mnayahitaji kwa urahisi.
Ndio, tunafanya kwa urahisi. Kwa hivyo sio not all things are taken to the president. Kwa hivyo kama unaonelea ni mambo na uchafu mazingira, unaenda kwa CS wa environment, unamwambia naye ndiye atapeleka mbele. Sio, unajua sasa mnaekelea Kama ndio head boy, mnampatia burden mara huku mara huku mara huku, lakini sasa hiyo inakuwa na urahisi sana.
Oh, kunakuwa kuna watu ambao wako na ujuzi wa kitu fulani wanashughulika, kama ni waziri wa elimu anashughulikia mambo ya elimu, mazingira na mambo kama hayo. Kwa hivyo tunapoadhimisha siku hii, wewe ni ujumbe gani haswa? Umetueleza ni ya mambo ya kukubalika na mambo ya upendo.
Pendo.
Kwa hivyo ni nini pengo ambalo unaona liko katika jamii kwa hivi sasa ambalo ungependa lifunikwe hilo pengo?
Kwa hivyo watoto wenyewe waweze they play their role, the parents also to play their role, and the whole community to play their role. Sababu kama ni hiyo swala la watoto wadogo kupata mimba, kwa hivyo ni community ndio tuta blame, sio wazazi sana sana. Pengine si mzazi alihusika, unapata mzazi ako na time na mtoto wake, mtoto pia ako responsible, lakini community ama unapata kama ni kubakwa, sasa utalaumu mzazi, pengine sio mzazi ndio ako behind the back.
Naam. Kwa hivyo unaona sana sana kuna shida katika jamii, jinsi ambavyo tunawashughulikia watoto. Leila amesema kwamba shida sana anaona iko katika jamii. Wewe binafsi unaona shida iko wapi katika jamii? Ni kwa katika ulezi, hatulei watoto vizuri, ni shuleni ambapo walimu labda hawafanyi vizuri, ni jamii, au ni nini ambacho kinawazuia nyinyi watoto kupata kile ambacho mnahitaji?
Kwanza vile amesema mambo ya mimba, ningependa kumpinga kwamba si community. Mi ningesema ni wewe binafsi, kwa sababu unafuatana na wale group mbaya, unahusikana na hawa, na ungefai kuwa na group mzuri. Ndio.
Na wazazi tunazungumza na nyinyi vile ambavyo inafaa. Kuna uhusiano mzuri kati ya watoto na wazazi.
Kama wewe mwenyewe unaheshimu mzazi wako, ndio anaweza kaa na wewe chini ya kuongelea. Lakini kama wewe ni mtoto mtundu ambaye anaweka nta bako, anaweza choshwa na wewe aone wewe hauambiliki.
Kwa hivyo tubadilike vipi? Tubadilishe nini?
Tabia yetu na mwenendo.
Tabia na mwenendo ibadilike.
Ndio.
Emon, wewe ni nini ambacho ungependa kuona kikibadilika kuanzia leo?
Kuanzia leo.
Naam.
Unajua kuna wazazi wenye ni wazazi kwa wazazi, na pia kuna wale wazazi wenye ni wazazi ndo wasifungwe. Juu unaweza pata labda mama amekuwa na mtoto juu labda anaona oh, kile kikundi ya mama imekuwa na watoto, anaenda anaambia bwanake. Mimi kwa maoni yangu sioni kama kuna kile kikundi kibaya, na ni pia watoto tunafaa kuwarekebisha. Kama ni kikundi haturekebishi mtoto mmoja, ni kikundi chote. Na pia ningependa kuangamiza kwamba wazazi mnakuja, mtoto wako amefika mwaka wa 13, unamwambia msichana, wewe umekuwa mama, utakuwa unatoa damu huku, labda utaanza kumea na unafaa utakuwa unajielekeza, utakaa vizuri, utakuwa unafanya kazi nyumbani. Lakini pia yeye anakataa kuzungumza kwamba hiyo wakati ndo anaweza kupata mtoto, anaweza kuweza kupata mtoto kwa hiyo wakati mdogo, na pia hawezi kuchungia mtoto na pia masomo yake.
Kwa hivyo tuzungumze zaidi, tuwaeleze watoto zaidi kuhusu mabadiliko katika maisha yao, sio?
Ndio.
Na tunafurahi sana kwa yale ambayo mmetueleza. Naona unataka kuchangia kwa ufupi kabla hatujafunga.
Kwa hivyo if you are keen, ungesikia huyu akisema nalaumu mtoto na mimi nalaumu community, na pia kungekuwa na mwingine pengine ange blame parents. Kwa hivyo
Yeye amesema pia wazazi wanafaa kuchangia pia.
bas, kwa hivyo sasa hii inamaanisha kila mtu ako na role. Kwa hivyo the child should be responsible, community should be responsible, and the parents should be caring. Kwa hivyo kila mtu anafaa a play the role.
Ni jukumu la kila mmoja kubadili maisha na kubadili jamii, sio?
Kila mtu.
Tunapoaga watazamaji, tuchezee hiyo tunapofunga. Sijui kama unaweza cheza akiimba ama kwa sababu hamja practice haitakuwa sawa. Tuchezee kidogo tunapofunga.
Shukran sana na shukran sana mtazamaji kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN hii leo. Tumekuwa tukishabikia watoto. Naomba mwenye sikio asikie na tubadili maisha ya watoto na maisha yetu katika jamii. Zimekuwa ni taarifa za Jukwaa la KTN na mpisha Mary Kilobi kwa taarifa za KTN leo.